Karibu sana Azam Complex, karibu katika mwendelezo wa mechi za kirafiki. Leo itakuwa ni mchezo wa aina gani? Je, ni kwa kiasi gani ambacho kitaonesha kwamba wamefanikiwa makocha pande zote mbili? Wakati wote kutokea sasa, kabumbu itakuwa inaanza. Karibu sana Azam Complex, ni mchezo wa kirafiki, Azam dhidi ya Uhamiaji. Imewekwa kwenye njia ile, wako ndani. Shaban kisha krosi, lakini imekataa Ashraf Shaban. Mimi ni Gwalugana Mwakalobo nikiunguruma katika matangazo ya Ali Shaban. Mchezo uliopita aliingia kuchukua nafasi ya Pascal Gaudence Msindo, na leo ameanza kikosi cha kwanza. Alitumbukia, ni beki mbili hii. Mamadou Samaki, Idi Suleiman Ali, Yahya Omari Zaid anainua mpira ule kuingiza ndani ya box, lakini anakaa vizuri, bado nafasi kwa Azam kuandika bao la kuongoza. Yes, anaitanguliza Azam. Tepsie Evans ameanza na mguu mzuri leo, anaipa bao la kuongoza Tepsie Teonas Evans. Alichota ile Yahya Omar Zaid akaenda kuicheza mlinzi wa Uhamiaji na ikawa ni faida kwa Tepsie Teonas Evans. Pengine angekuwa ni mchezaji wa Azam ameicheza kabla ya Tepsie, ingeonekana kuwa ni offside, lakini faida ilikuwa ni aliucheza mpira ule Ali Maarifa pasi, lakini hajafanikiwa kuvuka mstari wa kugawa uwanja. Idi Suleiman Ali anaingia ndani ya box, lango liko tupu. Diao Alassane anaiandikia bao la pili Azam. Alassane Diao amerudi na mguu mzuri sana, alifunga mchezo uliopita. Alassane Diao anafunga tena leo. Ni finishing nzuri sana, ama ni move nzuri sana pia ilipikwa mpaka kufikia hapa alipofikia. Kipa akiwa ametoka pia, mpira ni Sheikh Diakite alimchapa chenga Ahmed Ali Salula alipobaki kule. Alassane Diao hakutaka kumwangusha, atakaba kisha ataichezesha timu. Wanaflow sasa Azam jaribu kufinya ile, Mamadou Samake, golikipa ameitema bao la oh, ili block ile haikuwa inaelekea kwenye wavu, imerudi uwanjani. Kwa ni mpira ambao unaonekana kuelekea golini hivi. Anainua mpira ule Tepsie Teonas Evans, bado iko ndani ya box. Oh, cheza mpira ule golikipa, inakuwa ni kona. Mara ya mwisho wakati anatoka Azam, Ahmed Ali Salula alikuwa na mwili mkubwa zaidi ya huu anaoonekana nao hapa. Ameupunguza sana mwili wake. Umiliki ni wa Abdallah Sio. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Mchezo wa kirafiki kutokea Azam Complex ukizikutanisha timu kutoka Ligi Kuu ya Zanzibar Uhamiaji na Ligi Kuu ya Tanzania Azam FC. Amekwenda nje Saif Idi, lakini pia amekwenda nje Ali Mkadam kwa upande wa Uhamiaji. Scoreboard nasoma 2-1, amini 2-0. Hawajapata bao Uhamiaji, wana mabao mawili Azam. Eva William Meza, Abdallah ameachia mpira ule ambao amepewa tena Abdallah Sio, anaingiza cross ile, nafasi kwa Blanco. Ameingia na mguu mzuri sana Blanco, lakini kibendera kiko juu, kiko juu. Jhonier Blanco ametambulishwa mchezoni, pasi yaliyowekewa, lakini kwenye marejeo ya picha yuko onside. Taifa alichokiona line to subs. Mpira ni mali ya Uhamiaji. Najaribu kuangalia kama na kadi ya njano imetoka. Pewa kadi ya njano. Anaingia ndani ya box, Azam atafanya nini? Ingiza cross, Jhonier Blanco anapachika bao. Jhonier Blanco anawapa bao la tatu Azam FC.
Hapana shaka eneo la ushambuliaji benchi linasema tuna watu. Jhonier Blanco anaiandikia bao la tatu Azam FC. Ilitumbukizwa ina Shekina Diakite, heda nzuri sana ikafika kichwa cha kijana aliyezaliwa pale Santa Marta, Colombia. Jhonier Blanco wana float tena Azam, anachia mkwaju wa mbali ule, golikipa anacheza lakini anagonga mwamba, bado nafasi ya kujiweka salama kwa Uhamiaji. Mwamuzi anapuliza kipenga. Jaribio la moto sana lilifanyika, mkwaju uliachiwa vilivyo, golikipa ulikwisha mshinda ule, licha ya kuwa ulipita karibu na hesabu zake, ukagonga anapotagia njiwa pale, ukarudi tena uwanjani. Yahya Omar Zaid anaingia kwenye box, anaweka kwenye kamba ile. Abdul Hamis Suleiman Sopu anaipa bao la nne Azam. Mipango inatimia. Walifungwa bao moja dhidi ya Mtibwa, wakaruhusu mabao mawili dhidi ya JKT Tanzania, lakini dakika zinaondoka 79 hawajaruhusu bao, ila wana bao manne, idadi ambayo waliipata pale Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya JKT Tanzania. Alitumbukia hii na akaiseti, akuwa na iana Abdul Hamis Suleiman Sopu. Pasi nzuri kutoka kwa Jhonier Alfonso Blanco, akaitendea haki kwa kuweka wavuni mpira ule ambao unakuwa ni mpira wa nne. Tupa mpira ule ndani ya box, Tiesse. Haya, Jhonier Blanco anapambana, Tiesse ameuweka kwenye kamba ule. Frank Tiesse ametafuta sana bao ili nyota huyu wa kimataifa kutoka Cote d'Ivoire, ni Ivory Coast, amewekewa ile na Jhonier Blanco, ambia funga hiyo brother, naye hakuwa na iana, nyota wa kimataifa kutoka Ivory Coast ambaye anahudumu ndani ya viunga vya Azam, anaweka bao la tano. Tiesse atafanikiwa mbele, okay, amefanikiwa, anaondoka hivyo. Tiesse Frank ni ndani ya box, anajitoa mwenyewe. Oho, ni kona. Ehe, aliondoka Frank Tiesse, wachezaji watatu walimzuia, mwisho akajaribu lakini ikashindikana. Alionyesha jitihada za kuficha mkono. Abdul Hamis Suleiman Sopu yuko pale, mfungaji wa bao kati ya haya aliyofungwa hapo, eka hede inajaa kwenye kamba. Mabao sita katika muda wa ziada, imekaa kwenye kamba ile. Alitafuta Ali Hassan, mlinzi wa kati, hatimaye naye amepata bao la sita, anaandika Azam. Bao la sita wameandika Azam. Tumbukiza mpira mzuri sana ule, assist ya Sopu, mfungaji wa bao la nne, ana assist bao la sita. Nice header. Akaibounce chini ile ilimpotezea hesabu golikipa Yusuf Ali na akafanikiwa. Mchezo wa pili wanashinda kati ya michezo mitatu ya kirafiki ambayo Azam wamecheza, wakiwa wanashinda mara ya pili mfululizo baada ya kuwashinda JKT Tanzania 4-2, lakini wanawashona 6-0 Uhamiaji FC kutoka Zanzibar katika uwanja Azam Complex kwenye mchezo wa kirafiki Azam dhidi ya Uhamiaji. Dakika 90 timilifu ilikuwa nami Golgano Mwakalobo. Azam 6 Uhamiaji 0.